Hii ni siri, inatakiwa uwe na kaba, inatakiwa uwe na kifua. Maana yake ukimwambia mtu yoyote kwamba umekuja kwa mganga Mwakatobe na unahitaji amana, yatakukuta ya kukukuta. Inatakiwa uchunge mdomo wako, funga mdomo wako. Mdomo huu unaumba chochote utakachokinena. Kuwa mwangalifu na mdomo wako katika maisha yako yote. Mdomo uchunge, usimwambie mtu, iwe ni siri. Unanisikia?
Na kuhakikishia na kifua. Na kifua hiki ni cha kuvumilia pia. Yaani sitoongea chochote kwa mtu yoyote.
Unaweza ukaenda.
Kwa hiyo mume wangu, unataka kuniambia mama yako kaamua kabisa kumpa majukumu ule mtoto? Yaani amana yote imeenda kwa kile kitoto kidogo. Eh? Ha. Yaani baba yenu kweli kajua kuwadharau. Watu wakubwa, watu wazima, watatu. Kamwamini mtoto mdogo yule. Lo. Mmejua kudharauliwa kwa kweli. Hatari.
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Alichokifanya mama kikweli ametudhalilisha sana. Na si kutudhalilisha tu peke yake. Ametuvua nguo. Hivi inawezekana vipi anashindwa kutugea sisi amana, anampa kile kinjangalatile kile mbwa mbuzi yule, mbwa maji. Eh? Sisi watu wazima na ndevu zetu tunakaa pale, tunajua tutapewa hiyo amana, mwisho wa siku anakwenda kupewa yule mbwa mbuzi kweli?
Kwa kweli mmedharaulika familia nzima hadi aibu.
Wewe unacheka umefurahi au sio?
Nilie sasa? Nilie. Mtoto mdogo kazaliwa juzi tu. Ai. Huruma kwa kweli, mwili mkubwa hujapata kitu.
Yule alipo jambo mimi nitafanya.
Bado hainiingia akilini. Kila nikitafakari sipati majibu kabisa. Imekwaje kwaje hadi mimba yangu ikaharibika?
Mume wangu, wanawake tunapitia mambo mengi sana hadi kupelekea mimba kuharibika.
Narabuku, tatizo ni nini? Nataka kuelewa hilo tatizo, ndio maana tuko hapa.
Siwezi kuongelea hapa kwa sababu hapa sio sehemu sahihi. Tupo nje, watu wanaweza kupita hapo. Ni vyema tukaenda ndani kuongea.
Nataka uniambie hapa hapa muda huu.
Sawa. Ila mimba yangu imeharibika kwa sababu wewe kuna kitu umekifanya.
Mimi?
Ndiyo wewe. Na sijaipenda hiyo tabia.
Mjomba. Ina maana wewe hunipendi mimi?
Nakupenda.
Kweli? Sasa mjomba, kama unanipenda mimi nataka nikuulize swali. Sawa? Na hili swali nataka unijibu ukweli, usinifiche hata kidogo. Na ukinijibu vizuri nitakupa zawadi nzuri. Sawa? Hebu niambie mjomba, kile alichokupa bibi kiko wapi?
Kipo ndani.
Kipo ndani eh? Sawa. Sasa mjomba, mimi kile kitu na shida nacho. Unatakiwa uende ukanipatie kile kitu. Halafu ukinipatia Mjomba wangu mimi nakujua unapenda sana kucheza game. Nitakupa ile simu yangu kubwa ili uwe unacheza game, sawa? Uko tayari kunipatia? Sawa. Twende basi ukanipe. Sawa mjomba. Nakupa simu yangu kubwa, unacheza game wewe, unacheza game na inakuwa ya kwako maisha yote. Umenielewa? Kwani bibi yako yupo nyumbani? Hayupo eh? Sawa. Twende basi ukanipe kile kidude. Sawa. Twende mjomba.
Pashambe, hivyo unavyoishi wewe hautaki kabisa kuishi hivyo. Unajua usichokijua, baniani mbaya siku zote kiatu chake huwa dawa. Sasa basi, kwenye hili kama unahisi ukipata hiko kitu ndio maisha yako yatakabadilika, wewe fanya hata kuuja damu.
Hivyo ndugu yangu, mbona hizi familia zingine zinakuwa kama zinalaana? Unajua kuna mambo mengine kiubinadamu sio mazuri. Yaani Pashambe mwenendo unaenda nao, kaka, mimi naona kama uko sawa, sababu hii amana ambayo iliyoachwa inasababisha matatizo sana katika ule ukoo. Yaani ile familia unajua imekuwa tafarani. Na sio yeye tu, hata rafiki yangu Madevu, juzi nimekaa naye nimezungumza naye juu ya hili swala, lakini anashindwa kunielewa. Sasa sijajua tatizo ni nini. Yaani natamani siku moja nikae chini na Pashambe tumueleze hili jambo kwamba kaka, hiki unachokifanya si sahihi. Wewe ni mtu mzima, una uwezo wa kutuliza akili yako na kufanya maisha yako mengine bila hii amana. Mimi kaka nilikuwa na plani hivi tukae chini tuzungumze naye Pashambe juu ya hili jambo.
Unajua hata mimi mwenyewe nikilitazama hili jambo aliko sawa pia. Kwa sababu muda mwingine Pashambe mwenyewe mimi nakaa nataka gani natamani niweze kukaa na Pashambe ili niweze kumshauri kuhusiana na hili jambo. Lakini nikiangalia mtu mwenyewe sasa bwana Pashambe jinsi alivyo, unajua unaweza kumshauri kitu lakini baadaye akakugeuzia kibaka akakutolea jicho.
Kido, mimi sipendi kuishi maisha haya, ila paka naishi maisha magumu, mamangu mzazi ndo anachangia.
Na wewe kama unahofia kumwambia Pashambe, mimi Pashambe nitamwambia, kwa sababu mimi Pashambe ni kaka yangu. Pashambe ni bro. Wewe kama unahofia kumwambia Pashambe, mimi nitamwambia, na chochote kitakachojitokeza tutaangalia hapo, lakini mimi nakwambia Pashambe nitamueleza. Wewe unaogopa kumwambia?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na mimi unataka tushirikiane mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, tuende tukamshauri Pashambe kuhusiana na hili swala? Eh? Ah, nakuuliza, unataka kushirikiana na mimi kuenda kumshauri Pashambe kuhusiana na hili swala?
Ni hivi.
Kwa upande wangu mimi nasema haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu mimi nakwambia yule mtu mtata yule. Kwanza pala lake kwanza ukiliona kwanza ile hadi akinyoa para tu vile pala lake linapowaka na ile midevu yake. Anatisha yule bwana bwana.
Wewe ni kunguru. Yaani wewe ni kunguru. Wewe unaonekana katika zoezi lolote ambalo tutakalohitaji tuliende mimi na wewe tulifanya, wewe hatuwezi tukafanikisha kitu. Wewe wa kiume babu, unaogopaje hilo jambo? Ina maana tukae tumchikelee Pashambe, Pashambe akimkuta matatizo, jua hili jambo. Hii amana ni kitu kidogo, afu kakabidhiwa mtoto mdogo. Japokuwa mtoto hawezi kumiliki kitu kikubwa, lakini inapaswa kwamba tuwatulize, wakae wajue na jinsi gani ya kuendesha hizi mali zao. Sasa wewe kama unamhofia Pashambe, mimi Pashambe nitakaa chini na nitamweka chini na nitamueleza kwamba kaka, hiki unachokifanya sio kitu sahihi. Wewe ni mkubwa, inabidi utulize akili yako, ujue unafanya kitu gani ili uongoze maisha yako.
Niseme tu samahani, mimi kwa mimi siwezi. Kama wewe unaenda kumshauri, nenda kumshauri, ila mimi siwezi kuweka ushirikiano na wewe kuhusiana na swala la Pashambe. Namjua yule mtu, ndugu yangu.
Wewe unifai. Laza baadaye.
Pashambe, unajua mwongozo na mstahimili mkubwa hapa duniani ni wazazi, lakini ukiwa na mzazi ni kikwazo cha wewe kufikia pale ulipo, unatakiwa ufanye maamuzi. Sasa basi, Ulishawahi kuua?